Mtazamaji, karibu sana kunako upokeaji wa taarifa zetu mbalimbali. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi nikwambie karibu sana, endelea kuungana nasi katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Kevin Novat, niungana nami katika kujuza kile ambacho naamini ni shauku yako kuweza kufahamu, lakini pia ikiwa ni dhamira yangu kuweza kuwafikishia taarifa kote ulimwenguni kwa kupitia sehemu moja tunazungumzia Dream Online TV. Basi hakikisha una subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele, lakini pia jihakikishie mazingira ya kuwa familia kubwa sana ya Dream Online TV kwa ku like pamoja na kuacha maoni yako, kwa maana kwamba ku comment katika taarifa zetu mbali mbali. Moja kati ya michezo inayochukua nafasi na yenye maandalizi makubwa ni mchezo unaowakutanisha wanalambalamba wa Chamazi, nazungumzia Azam Football Club dhidi ya wekundu wa Msimbazi kutokea Kariakoo, nazungumzia Simba Sports Club Msimbazi, ambako wanakutana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ama Vodacom Premier League, ambako ni Oktoba 23, mchezo unaotarajiwa kuwa wavuta ni kuvute kutokana na aina ya maandalizi yaliyofanya timu hizo mbili, lakini pia kwa namna ambavyo mahasimu hawa wamekuwa wakijitahidi kwa kila liwezekanalo kuweza kuonyesha ushindani kunako ligi yetu ya Tanzania, na kubwa zaidi Azam wamekuja vizuri kunako ligi yetu ya Tanzania na wameshakwisha kuchukua ubingwa, lakini pia wameshakwisha kuonyesha kwa kiasi gani wanaliwakilisha taifa kunako michuano mbalimbali ya kimataifa ikiwemo kombe la shirikisho. Licha ya kufanya vizuri, lakini imeonyesha mwanga na kwa kiasi gani pia imekuwa na uwekezaji mzuri yenye uwanja wake pia inaofanya vizuri kutokea huko Chamazi. Hando matajiri wa Dar es Salaam Azam Football Club imedhamiria kulipa kisasi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kuonyesha makeke kwenye mechi za kirafiki kabla ya kuvaana na Simba Oktoba 23 kunako uwanja wa Uhuru kwa kuipoteza safu ya ushambuliaji ya Simba kwa kucheka na nyavu mara nyingi zaidi, ambako kunako mchezo wa kirafiki, kumbuke Simba wamecheza tayari michezo ya kirafiki na wamecheza dhidi ya Bandari, Mashujaa, lakini michezo yote hiyo wamekuwa na ushindi mwembamba goli 1-0 kila mchezo. Lakini Azam, Simba na Azam zinajiandaa na michezo ya ligi, wameanza kucheza michezo ya kirafiki ya kujiweka sawa baada ya ligi kusimama. Lakini Simba imecheza michezo miwili na Azam Sports Club, Azam Football Club pia imecheza michezo miwili na zote hazijapoteza michezo hiyo hata mmoja, huku safu ya Azam ikionekana ina makali zaidi ya ile ya Simba ndani ya dakika 180, ikizungumzia 90 mara mbili. Mchezo wa kwanza wa Simba ilikuwa ni dhidi ya Bandari ya nchini Kenya, uwanja wa Taifa, na ilishinda goli 1-0 ililopachikwa kambani Makimiani pamoja na kiungo Ibrahim Aji Migomba akipokea pasi safi kutoka kwa Rashid Juma. Lakini pia Azam Football Club wao walipachika mabao 5-0 mbele ya Green Warriors, na mabao yalifungwa na Kasim Hamis, alitupia bao ama mabao mawili, lakini Donald Dombo Ngoma, Richard Dodge pamoja na Selemani Ndikumana wakitupia bao moja moja na kutimiza idadi ya magoli 5. Mchezo wa pili wa Simba ilicheza dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, ambao ilipata ushindi wa bao 1-0, ilipachikwa na kiungo Sharaf Shiboub, huku Azam Football Club ikishinda kwa mabao 2-0 mbele ya African Lyon uwanja wa Uhuru, wafungaji wakiwa ni Idi Kipagwile pamoja na Joseph Mahundi. Lakini ndani ya dakika 180 ambazo timu zote mbili zimecheza, Simba imefunga mabao mawili yaliyofungwa na viungo, huku safu ya ushambuliaji ya Simba ikiwa haijaambulia bao hata moja. Azam Football Club ikifunga jumla ya mabao 7 na washambuliaji wamefunga mabao 3 pekee. Kocha msaidizi wa Azam Football Club Idi Selemani Cheche amesema kuwa wachezaji wake wanadharau mechi za kirafiki, jambo linalowafanya washindwe kupata matokeo makubwa ambayo wanahitaji. Lakini kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema wao bado wanaendelea kujijenga kikosi chake kwa sasa ili kiwe bora zaidi kuelekea kunako mchezo wa Azam na Lambalambo Chamazi, mchezo utakaochezwa kunako dimba la Uhuru, Simba wakiwa nyumbani wakiwa wanawalika Azam Football Club kunako mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa moto zaidi kwa wale wanaofahamu soka vizuri. Huenda mchezo huu ukawa ni wa ushindani mkubwa kuliko michezo mingine yote. Kumbuke Simba ndo vinara paka sasa wa ligi kuu Tanzania Bara, wakiwa tayari wanaongoza wakiwa na pointi 12 ambazo wamecheza michezo minne na kushinda yote minne. Katika mchezo wa kwanza walianza na JKT Tanzania ambako ilikuwa ni kama ufunguzi wa ligi, na baada ya hapo wakacheza wa pili dhidi ya Mtibwa Sugar kupata ushindi wa goli 2-1. Lakini pia Mchezo wa kanda ya Ziwa katika kucheza na Kagera Sukari kunako dimba lao la nyumbani, wakikaribishwa na Kagera Sukari pale Kaitaba, wakapata ushindi wa goli 3-0 na kulipa kisasi kilichotokea kwa msimu uliopita 2018 2019. Lakini msimu huo huo wa 2019 2020 wakacheza na Biashara United, mchezo wa mwisho kwa mwezi Septemba kama ulichezwa kule Mara dhidi ya Biashara United, mchezo Simba wakashinda kwa goli 2-0, magoli yaliyowekwa kambani na Meddie Kagere pamoja na Miraji Athumani. Kumbuka Meddie Kagere mpaka sasa na magoli 6 akifuatiwa na Miraji Athumani mwenye magoli 3. Lakini Simba wanakutana na Azam Football Club ikiwa ni mwezi Oktoba, akiwa amefanya michezo ya kirafiki kadhaa akiwa anajiandaa katika kuona ni kwa namna gani pia wakati huu ligi ambako imesimama katika kupisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na mataifa mengine mbalimbali ambayo ligi zao zina ama timu zao zinakutana, kwa maana kwamba kama Taifa Stars Oktoba 18 inakutana na timu ya Sudan katika michezo ya CHAN, na tutashuhudia kuweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo Taifa Stars itajitetea katika kusonga mbele kunako hatua nyingine ya michuano hii ya CHAN. Kumbuka wachezaji wengine katika klabu mbalimbali ikiwemo Simba wanawakilisha taifa katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawili bin sawili. Kumbuka kwamba CHAN inashirikisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, kwa maana kwamba kama Simba amemtoa Erasto Edward Nyoni, akamtoa Gadiel Michael, akamtoa Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia akamtoa Jonas Gerard Mkude, baadhi wengine wachezaji mbalimbali ambako wameenda kuliwakilisha taifa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kila laheri timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Lakini pia Oktoba 23 tukutane Azam wakikaribishwa na Simba Sports Club kunako dimba la Uhuru jijini hapa Dar es Salaam. Mimi ni Kevin Nova, ungane nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika taarifa zetu mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Kisha na subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kuachia maoni yako.